Ishu ya Rais wa Urusi Vladimir Putin kuwahi kuishi nchini Tanzania imezidi kuwa gumzo mara baada ya Global TV kurusha habari hiyo siku chache zilizopita. Maswali yalikuwa mengi kuhusu jambo hilo, huku kila mmoja akieleza anachokijua kuhusu jambo hilo. Kuna watu walikubaliana nalo, lakini wengine walipinga. Sasa Global TV imefunga safari mpaka Kigamboni jijini Dar es Salaam na kuzungumza na mwandishi Yericko Nyerere ambaye anaifahamu kinagaubaga ishu hiyo. Mbali na suala hilo, Yericko ameichambua kiundani vita inayoendelea kwa sasa inayohusisha mataifa mawili, Urusi pamoja na Ukraine.
Vladimir Putin amekuwepo Tanzania kuanzia mwaka 1973 na nyaraka zinaonyesha 77 ndio aliondoka. Maisha ya Putin tunaweza tukayaangalia kuanzia alipozaliwa mwaka 52. Maisha yake na makuzi yake, baba yake hakuwa anaamini juu ya Mungu, alikuwa ni mwabudu mizimu kama mimi. Yes. Mama yake alikuwa na sali kwenye makanisa ya Kirusi yanaitwa Orthodox.
Kwani wewe unaamini mizimu mpaka sasa hivi?
Hasa kabisa mimi ni mwabudu mizimu, siabudu hizi dini zenu hizi kuu mbili, siabudu hizo.
Aha.
Yes. Sasa baba yake hawakumlea wote wazazi wote katika viwango vya baba na mama kama wazazi, na mwisho wa siku mama yake alimbatiza kwenye kanisa la Orthodox kimya kimya, yani kwa kificho. Makuzi yake yamekwenda mpaka amesoma shule. Alipofika chuo mwaka 73 akiwa chuoni ndipo alikuja Tanzania kama sehemu ya field akiwa chuo.
Akiwa chuo.
Yes, akiwa
Na hapo Yericko ndo palipokuwa panaleta utata. Baada ya taarifa hizi kuwa gumzo, watu wakasema 73 alikuwa bado anasoma, aliwezaje kuyafanya hayo?
ni kweli kabisa.
Ufafanuzi ni
Ni kweli kabisa, amekuja hapa kama mwanafunzi ambaye anakuja kufanya field yake hapa kwa akitokea chuo cha St. Petersburg pale Urusi. Amekuja hapa kama mwanafunzi, hakuwa peke yake, alikuwa kama watatu. Kwenye picha inayotembea utakuta kuna mmoja yuko nyuma anaitwa Govul, yuko nyuma. Wote walikuwa ni sehemu ya wanafunzi. Na ieleweke, Urusi ilikuwa ni nchi ya kijamaa. Waliokuwa wanakuja huku walikuwa wanakuja kama wanaita macomrade kwa lugha ya ukiingia CCM wanaita comrade. Comrade ni mtu aliyeiva kwenye itikadi ya chama. Sasa wao walikuwa ni macomrade wa kijamaa.
Aha.
Kwa hiyo walikuwa Urusi enzi hizo ilikuwa ndio inaeneza ujamaa Afrika, na Tanzania ilikuwa ndio mlango wa Urusi kuingia Afrika. Ikiwepo Tanzania, Msumbiji, Zanzibar, Zimbabwe kule na baadhi ya maeneo kadhaa. Kwa hiyo Tanzania ilikuwa kama mlango, na vijana wa Kirusi wanaokuja kutreni watu namna ya ujamaa kuishi na namna ya ujamaa kuueneza, ilikuwa ni mmoja wapo na Vladimir Putin.
Kwa hiyo unataka kuniambia Yericko kwamba ujio wa Vladimir Putin hapa ulikuwa kufanya field kwa ajili ya kueneza ujamaa,
Ilikuwa ni kwa ajili ya kueneza ujamaa, ila in militia,
kwa maana ya kijeshi sasa.
kijeshi, kwa sababu wajamaa walikuwa wanaendesha kulikuwa kuna kitu kinaitwa harakati za ukombozi kusini mwa jangwa la Sahara, ambazo kwa Tanzania ndio alikuwa mwenyekiti. Mwalimu Julius Nyerere alikuwa kama sehemu ya, alikuwa mwenyekiti wa jopo hilo la ukombozi kusini mwa jangwa la Sahara, na makambi yalikuwepo Bagamoyo, yalikuwepo Iringa, yalikuwepo Morogoro. Kwa hiyo maeneo haya yote kwa miaka 4 Putin amepita. Na hata picha ile mnayoiona ile imepigwa Bagamoyo.
Haya, sawa. Imepigwa Bagamoyo na nani Yericko, unajua unayaongea haya ukiwa na umri mdogo. Na hata ile picha ambayo wewe ulikuja baadaye ukatoa komenti zako kwenye mitandao ukaeleza kwamba hii picha, source wa hii picha ni mimi, na mimi ndo haswa ninayepaswa kuimiliki picha hii ambayo inamuonyesha Putin akiwa anapigania uhuru kama Samora Machel na rais wa sasa wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa. Sasa labda wewe kwa udogo sasa, huu udogo ulionao ndo udogo ule aliokuwa nao Putin, wewe haya umeyapata wapi?
Yes, Putin alikuwa na miaka 22 wakati akiwa Tanzania hapa. Alikuwa bado kijana mdogo tu, alikuwa na miaka 22. Na kwa wasioelewa, kabla sijajibu swali lako, 73, 74, 75 alihitimu chuo kule Urusi. Kumbuka baada ya kuhitimu chuo miaka miwili aliendelea kuwepo hapa licha ya kuhitimu chuo. Na alipohitimu tu chuo aliingizwa rasmi kama mtumishi sasa rasmi wa idara ya usalama ya Urusi. Ndio maana hapo mwanzo nimekwambia alikuja kama hapa militia.
Ndio maana wajamaa walikuwa wanavaa makombat ya kijeshi. Utaona wamevaa combat za kijeshi. Wajamaa hawa muangalie hata mtu mwingine anaitwa Jenerali Ulimwengu, utakuta kwenye picha zake kavaa combat, unajiuliza alikuwa mwanajeshi, alikuwa nini? Ni wajamaa. Wajamaa ni tuseme yani shughuli zao nyingi ni za kijeshi, wajamaa kwa ujumla, kwa sababu zinahusu revolution. Unaona. Kwa hiyo sasa wakati naandika kitabu cha ujasusi nilifanya utafiti mkubwa sana, nikawa natafuta nyaraka za hapa na pale, nimefika mpaka nyaraka za Bremen nimefika, zinazohusu harakati za uhuru wa Tanganyika.
Ndio.
Bremen Ujerumani. Kwa hiyo nikafika pale nikaweza na pengine naweza kusema kwa mara ya kwanza ndio nilikuja kuibua mjadala unaohusu mabaki ya dinosaurs kule Tendaguru. Sasa baada ya kufuzwa na kugundua kwamba kumbe nyaraka zile zitakuwa zirejeshwe Tanzania. Hata wakati na pekua juu ya swala hili la ukombozi kusini mwa jangwa ya Sahara, nyaraka kadha wa kadha zinazohusisha harakati za ukombozi kusini mwa jangwa ya Sahara, picha hizo zilikuwemo. Si hizo tu, zipo nyingi sana ambazo kadri tunavyokwenda siku tutakuwa tunaziachia moja moja. Nyingine wengine wameshaziachia. Kuna mwanahistoria mmoja I think nani? Kuna Muhindi mmoja anaitwa alikuwa mpiga picha sana wa Mwalimu Nyerere kwenye shughuli za Mwalimu Nyerere. Nisahau jina lake, Muhindi mmoja hivi. Yuko sasa hivi lakini mzee sana, anazo nyaraka nyingi sana. Kwa hiyo wakati nafanya utafiti nyaraka zile ndio niliweza kuzibaini. Na
Sasa nyaraka hizo ndizo ambazo sasa zilikuleta kujua kwamba Putin alikuwepo Bagamoyo na akafanya harakati zake kukomboa bara la Afrika, kuwatreni wapigania uhuru wa bara la Afrika. Na ndani ya hizo nyaraka unaweza kuwa umezipata Ujerumani, pengine unaweza kusema ndani hapa ya Tanzania kuna mtu yoyote alishawahi kudokeza chochote?
yes, wapo wazee wengi ambao wanafahamu hiki. Wazee wenyewe bahati mbaya wengine wameshafariki, kina mzee Hashim Mbita ambao walikuwepo kwenye picha ile, yumo Hashim Mbita. Kuna wazee kama hata Mnanangwa yumo pale kwenye picha, unaweza ukapita ukamuona.
Kwenye ile picha yupo.
Yes. Kuna wazee wengine akina Hashim Mbita, kuna Hassan Ngwilizi, ukienda pale unaweza ukazipita. Kwa hiyo I think nadhani ukienda kwenye makumbusho ya jeshi letu hili unaweza ukazipata hizi taarifa nyeti kama hizi. Kama taarifa nyingi huwa zinakuwa zipo kwenye mfumo wa siri, lakini nyingi kwa sheria yetu zikishafika miaka 30 nyuma haiwi tena siri, zinaweza kuwekwa hadharani. Kwa hiyo unaweza ukapata detail kupitia maeneo yale, lakini yote kwa yote inabaki kwamba kiongozi wa Urusi Vladimir Putin amewahi kufanya field hapa Tanzania.
Katika utafiti wako kwa kumwelezea rais wa Urusi wa sasa ambaye yuko vitani na Ukraine, pengine katika kuangalia angalia nyaraka ulipata kugundua Vladimir Putin ni mtu wa aina gani, kalima gani? Kwa sababu miaka 22 unapewa na wadhifa mkubwa wa kufanya training katika nchi nyingine.
Kwa nyakati hizo haikuwa jambo baya. Kumbuka miaka 22 hii, 22, 23 ndio kwa mara ya kwanza Tanzania ilikuwa na balozi wa umri huo katika Umoja wa Mataifa. Katika kipindi hicho.
Kwa maana ya Salim sasa.
Sasa katika miaka hiyo 22 mpaka 30, 35, 39 ndio 39 ndio Mwalimu Nyerere alishika urais wa nchi hii. Sasa unaweza ukaona kwamba vijana wa miaka hiyo walikuwa wana uwezo gani. Achana na sasa hivi mpaka wanataka afikishe miaka 40 ndio afikirie kugombea. Yaani ana miaka 35, 40, 30, 36 bado anaamini bado ni mdogo. Kwa hiyo kizazi kile kilikuwa kina uwezo wa kuona mbali. Na hata pengine Putin kuja hapa bado miaka 22 alikuwa anaonekana ni mkubwa kiumri, lakini bado hajaweza kupevuka kukabidhiwa majukumu. Ukiangalia alipoingia tu ndani ya idara ya usalama wa Urusi, alikabidhiwa kituo na sehemu yake ya kwanza ikawa ni Ujerumani. Tena Ujerumani magharibi ya enzi hizo. Sasa hebu pata picha, huyu Putin huyu ametoka chuoni, amemaliza, ametoka field yake Afrika, amemaliza, amekwenda Ujerumani.
Ile.
Na ndiko pengine sifa ya kidunia ndiko ilikoanza kupatikanika. Unajua watu wengi wameanza kumuona Putin baada ya kuwa Ujerumani. Ndio hasa watu wanaanza kujua kumbe kuna Putin baada ya kuwa Ujerumani, baada ya kuwa afisa na amekwenda mpaka akawa luteni kanali. Sasa unaweza ukaona picha za aina hiyo.
Na labda tuangalie harakati zile ambazo alizifanya Putin kwa sasa. Unafikiri kwamba pengine zinaweza zikawa na mchango wa hapa tulipofikia kama taifa?
Yes, mchango mkubwa sana. Putin kwa eneo kubwa, tuseme sio Putin, tuseme kwamba Urusi kwa eneo kubwa, thimu ya vyombo vya ulinzi na usalama ilikuja ikajengwa na idara ya usalama ya Urusi. Baadaye tukatoka tukawa tunaenda Israeli. Israeli kwa tujengea jeshi letu la JKT ili Lakini idara ya usalama yetu tunayoiona hii, msingi mkubwa ulianza kujengwa kwa baada ya ujamaa. Na ujamaa huu tuliuchukua Urusi na Wachina kwa mbali. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Urusi kwa sehemu kubwa imeatamia wapi. Hata military facilities kwa kiwango kikubwa tunazipata Israel na ni Urusi. Kwa hiyo utaweza kukuta kwa kiwango hicho.
Na leo hii labda tuhitimishe hapa kwenye hiki kipengele kwa kifupi sana, kwamba wakati mjadala unaendelea nilikuwa nikifuatilia, wakasema hii ni habari ya uongo, hii si taarifa ya kweli. Hebu wape ukweli kwa maana tu ya kuhitimisha ukweli wake hasa.
Sisi Waswahili huwa hatupendi kuamini kitu kwa haraka, na pengine hasa vitu ambavyo kizazi cha sasa hawajui kutafiti mambo mpaka waambiwe bwana hili lilikuwa hili, na hata angeona video pale ataibishia. Sasa huwezi kumlazimisha mtu aamini. Kikubwa mimi nimefanya utafiti, nimeandika, ipo kwenye kitabu cha ujasusi wa kidola na kiuchumi. Kila mtu anaweza kasoma kaelewa, na bahati nzuri katika kitabu kile kuna nyaraka nyuma yake za utafiti. Kwa hiyo mtu anaweza kasoma akajua, kumbe ushahidi upo kwenye nyaraka hizi hapa. Lakini ni hivyo, mtu anaweza kasoma akaelewa. Vingine wajaribu, unajua historia haisomwi na kitabu kimoja. Historia kwa kawaida huwa inasomwa na vitabu vingi, alafu inakupa nafasi ya wewe kutafakuri na kujua ukweli ni upi.
Yericko, leo hii tunamzungumza Putin ambaye yuko vitani, na hata ukiangalia comment watu walikuwa na wamegawanyika. Wapo watu wanasema Putin amekosea na Urusi yake kuivamia Ukraine, lakini wapo wengine wanasema kabisa kwamba amepatia kwa namna hali ilivyo ya kisiasa. Kama dunia kwa sasa unavyoiona, na yenyewe pia imegawanyika. Yapo mataifa yanasema ni sawa na mataifa mengine yanasema hapana. Kwa Tanzania ambayo yeye Putin alipata kukaa, nasi tumejikuta kwenye mtego huo huo kwamba ni wapi tutasimama, tuunge mkono azimio la kuikataza Urusi kile inachokifanya au tupinge.
Msimamo wa kinchi upo wazi. Vita baridi kinaitwa kikundi kisichofungamana na upande wowote, na hiki kikundi kilianzishwa na nchi ambazo zilikuwa ni tegemezi na ziliamua baada ya kuona mazingira ya vita baridi zisiegemee upande wowote ili zisije zikakosa utegemezi. Tanzania ni mwanachama hivyo, na hata juzi kwenye kura ile ya maamuzi Tanzania alisimama katika eneo ambalo hafungamani na upande wowote. Misimamo binafsi ya Watanzania mmoja mmoja, kila mtu ana msimamo wake. Hata mimi na msimamo wangu. Mimi binafsi naunga mkono Urusi kuendesha operesheni za kijeshi kule Ukraine. Kwa sababu gani? Labda watu nitabidi sana nitumie nafasi hii kuwafafanulia uhalisia wa mgogoro wa Israel, wa Urusi na Ukraine. Baada ya kuvunjika kwa muungano wa Kisovieti uliokuwa unajumuisha nchi nyingi sana ikiwemo Ukraine yenyewe na mataifa mengi yanayoizunguka Urusi, bado kuna mataifa yaliendelea kuamini, yani kuitika Moscow, kwa maana ya decision maker ya uhuru wao ulikuwa Moscow.
Ndio.
Wameendelea hivyo. Mwaka 2000 na ngapi, 2008, Georgia alitaka kuanzisha mashirikiano na Marekani. Akataka kuweka kituo cha kijeshi pale Georgia, na mwisho wa siku Urusi iliingia vitani kupambana na Georgia na ikaisambaratisha, na Marekani hakuweka kituo pale. Tulivyokwenda 2014 kukawa kuna majimbo yanataka kujitenga yaliyopo eneo la Crimea, yani eneo la Urusi. Jimbo hilo lilikuwa inaitwa Crimea, likawa linataka kujitenga. Katika harakati za kutaka kujitenga, Urusi ikawa inaunga mkono jimbo lile kujitenga. Ukraine ikawa inapinga. Ukraine ikawa inaendesha vita vya ndani vya kupambana na waasi wanaotaka kujitenga katika eneo lile. Urusi akaingia kuyasaidia yale makundi kwa maana ya kudefend, kuhakikisha uhuru wa wale watu unatimia. Na katika mvutano ule ilifika kipindi kukawa kuna mazungumzo ya amani. Kuna kitu maarufu kinaitwa mkataba wa Minsk.
Yeah, yes.
Mkataba wa Minsk unahusu zaidi vita vya Crimea na maeneo kadha wa kadha ambayo yalikuwa yanapigana kujitenga. Sehemu ya makubaliano ya mkataba ule yanasema kwamba eneo la mashariki wa Ukraine au eneo la magharibi mwa Urusi halitaruhusiwa kuwa na upande, yani litakuwa ni halifungamani na upande wowote. Ndio sehemu ya mkataba. Kwa lugha rahisi, Urusi ilisema kwamba, kwa lugha rahisi sasa kitaalamu, Urusi ilisema kwamba Ukraine haitajiunga na Umoja wa Ulaya.
Maana ya NATO.
Ndio definition ya kile kipengele.
Kipengele cha pili kilikuwa kinasema Ukraine itambue kwamba jimbo la Crimea ni eneo la Urusi. Ndio kipengele kilichokuwa kinasema. Sasa tumekwenda Crimea ikabaki Urusi na vita vikasimama 2000 na ngapi, 2014. Kabla huyu Zelensky hajaingia.
Hajaingia ndio.
Yes. Alikuwepo bwana mmoja hivi na yes, alikuwa anaunga mkono siasa za Urusi.
Yeye alikuwa anaunga mkono za Urusi ndio.
Yes. Sasa alipoingia huyu bwana, bahati mbaya zaidi sera zake zikawa za kimagharibi. Anakubaliana na Marekani, anakubaliana na Ulaya. Na katika hali hiyo kukawa kuna majimbo mengine yameibuka yanataka kujitenga. Ni kutoka jimbo la Crimea kusini, halafu kaskazini kukawa kuna jimbo linaitwa Donetsk. Mbele ya kaskazini kule kukawa kuna jimbo tena lingine linaitwa Luhansk, nao ikawa inataka kujitenga. Kwa miaka karibu hiyo 2015 ilipoanza 15 16, Ukraine imeendesha vita vya ndani vya kuyadhibiti makundi yalikuwa yanaendesha harakati za kujitenga, na kumetokea mauaji makubwa sana. Kwa mujibu wa takwimu za eneo la Mashariki ya Mbali, watu 14,000 wameuawa katika majimbo yale.
Hebu Yericko, tunaweza tusiyachukue hayo kuwa kama nani sehemu ya mjadala wetu, kwa sababu vita bado inaendelea na nafikiri ripoti za kimataifa zitaendelea kutoka. Lakini wewe umeniambia unaunga mkono uamuzi wa Urusi na pengine niite rafiki yako Putin. Sasa lakini labda mimi nikuulize Yericko, uamuzi ambao yeye ameuchukua, yawezekana ukawa unamuunga mkono ambaye amefanya uamuzi ambao si sahihi. Leo hii tunaona kwamba kwa uamuzi wa kwake wa kuivamia Ukraine tayari uchumi wa dunia unatikisika. Na hata sasa hivi nikikuangalia wewe mwenyewe sina hakika kama umepata cha mchana, kwamba kuna mambo au mafuta ya gari yapo ya kutosha. Kwa hiyo sasa unadhani uamuzi wa Putin wa kuivamia Ukraine ni sahihi ingawa wewe unaunga mkono?
Japokuwa muda hautoshi, lakini ungeniruhusu nimalizie pale ndio tungepata picha halisi kwa nini Urusi kaingia vitani. Kama itaruhusu, yes.
Hebu fanya summary.
Baada ya vurugu vurugu kadha wa kadha, yale makundi yalifanikiwa kujitenga, ile nchi, ile majimbo yalifanikiwa kujitenga, yakawa nchi na yakatambuliwa na Urusi. Yalipotambuliwa tu na Urusi kwa haraka haraka, yakaomba msaada wa kijeshi kutoka Urusi. Na Urusi kwa muda wote wa miaka mitatu minne alikuwa katika mpaka ule analinda mipaka yake. Alipoomba tu msaidizi ule, walipoomba tu msaada wa kijeshi, yale majeshi yalikuwa mpakani yakageuka kuwa ya walinda amani katika zile nchi, yakaingia. Lakini kwa sababu Ukraine alikuwa bado anaendesha vita kule ndani, ndio hasa Putin akatangaza operation ya kuzuia majeshi ya Ukraine kuendelea na nani pale. Na bahati mbaya zaidi, NATO, Marekani wakaahidi kutoa msaada kwa Urusi. Na ndipo hapo sasa Urusi wakaahidi kutoa msaada kwa Ukraine. Ndipo sasa hapo Urusi akaamua sasa anaingia mbele zaidi, yani ndani ya Urusi, ndani ya Ukraine zaidi kuendesha operation, na operation zake akasema zinalenga maeneo ya kijeshi, miundombinu na kadhalika. Na amepiga viwanja vya ndege karibu vyote vya Urusi, vya Ukraine.
Ukraine.
Amepiga madaraja yote yanayounganisha nchi. Kwa hiyo vile vita vimekuwa vikiendelea kwa kiwango kikubwa kwa sababu ya siasa za kidunia, Marekani na Urusi. Si kwa sababu ya Ukraine, ni kwa sababu Ukraine ilivunja mkataba wa Minsk, ikaamua kuomba kujiunga na Umoja wa Ulaya. Na ndicho hasa tu kilikuja kupelekea sasa vita zaidi. Na mwisho wa siku Ukraine ikawa imetoa room ya Marekani kuweka military base eneo lile ambalo ni hatari kwa Urusi. Kwa hiyo kwenye maslahi yanayohusu nchi ya Urusi, Putin akaamua kuchukua hatua za dharura ambazo zinaitwa za dharura kwa ajili ya operation kuzima hayo maeneo hayo, na akadhibiti vinu vya nyuklia mpaka sasa hivi amedhibiti baadhi ya mikoa na kila maeneo, pamoja na vikwazo kadha wa kadha. Waulize hao wanaomwekea vikwazo, hawajamwekea vikwazo kuhusu swala la mabomba ya mafuta yanayopita Ukraine kwenda Ujerumani. Ujerumani juzi tu ameambiwa funga hizo hayo mabomba, amekataa. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba kuna vikwazo vinavyohusu maeneo kadha wa kadha, na hivi ni vita vya wakubwa.
Yeah.
Sisi kama mataifa ya chini ambao tunaita wapokeaji, athari yake ni kubwa sana kwetu. Athari yake ni kwamba gharama za maisha zitapanda kwa sababu mataifa ya Ulaya mengi yatapunguza matumizi ya.
Tutakuja huko kwenye magumu kwa sababu tumeshaambiwa kwamba tujiandae.
Ndio.
Tumeambiwa tujiandae na viongozi wetu wa nchi wamekuwa wakisema kwamba vita hii itakuwa na athari kwa uchumi wetu, na sio tu sisi lakini duniani kwa ujumla. Labda mimi nikuulize kwa uelewa wako wa mambo, unadhani mwisho wa vita Ukraine na Urusi utakuwaje?
Vita yoyote huwa inaanzia kwanza mezani. Yaani kabla vita haijaanza huwa inaanza kwanza mazungumzo ya mezani.
Mkitoka mezani yanakuja ya mdomoni ambayo ni ya kurushiana maneno. Mkitoka kurushiana maneno yanakuja kwa silaha. Mkitoka kwa silaha mnarudi mezani, mnakuja kumaliza, mnakuja ya mdomoni, mnakuja kumaliza ya mezani. Vita hivi kwa mtazamo wangu vinahusu super power wawili ambao ni Marekani na Urusi. Na vitaisha kwa hawa watu wawili kukaa mezani. Hawa watu kwa sehemu kubwa wanafanya biashara. Hakuna msaada unaokwenda Ukraine unaoitwa msaada bila kwanza biashara kufanyika. Chochote tunachokiona Ukraine anakipokea. Mfano mwaka nani miezi miwili mwezi ulio nani mwezi huu alianza kwa kupokea kwanza helmet, akapokea silaha, akapokea manuari, akapokea ndege, akapokea kila kitu, lakini everything ni business. Hakuna NATO wala Marekani wala Uingereza wala nani wanaweza kumpa kitu free kwamba hiki kakitumie. Nafahamu sana mtaratibu wa kivita, misaada ya kivita yote huwa inakuwa ni mikopo. Mfano rahisi kabisa ni sisi vita vya Uganda. Tulipokea misaada kutoka Urusi, tulipokea misaada kutoka North Korea, tulipokea misaada kutoka mataifa mengi, Cuba na kadhalika, lakini haikuwa misaada, ilikuwa ni mikopo.
Yuko.
Na mwisho wa siku watu waelewe sana hii mikopo tunaitafsiri vipi. Mnafahamu kitu kinachokuwa kinaitwa EPA. Ile sakata la EPA na akaunti na nini, ile akaunti zilikuwa kwa ajili ya mikopo ya kipindi cha vita.
Ile aha, ili kuweke mzigo.
Sasa watu waelewe hicho, ili mzigo ulikuwa unawekwa mle na wale jamaa baadaye fika kwa kauza ile, kwa sababu kuna utaratibu wa mikopo ya kimataifa huwa inauzwa. Mimi namdai huyu, nikiona mimi nimechoka unanilipa wewe, utaendelea kumdai yule.
Umesema Yericko Nyerere, umesema ni super power ndio wanapigana. Kwa maana Joe Biden leo hii rais wa Marekani yuko vitani na rais mwenzake Vladimir Putin, hata kama sio vita ile ya silaha, lakini ni vita ile ya kuonyeshana ubabe tu wa nani ni nani kwa uchumi na teknolojia. Mimi napata tatizo kwamba anaweza Putin leo nimesikia anaendelea kushika baadhi ya miji na pengine tunategemea kwamba anaweza akauchukua mji wote. Unadhani hata kama kesho au kesho kutwa ikitokea Putin akaichukua Ukraine atabaki salama na kwamba atakuwa amefanikiwa katika kiwango alichokuwa anakihitaji?
Yes, na tayari Moscow walikuwa wanaandaa utawala mpya. Moscow wanaandaa utawala mpya. Kuna dalili either Denis ama Leonidis ambao ni viongozi wa Donetsk na mwingine kiongozi wa Luhansk, mmoja anaweza kapanda kaenda kuiongoza Ukraine nzima. Kuna dalili hizo ambazo tayari tangu juzi mashirika ya kijasusi yalikuwa yanaandaa mtu wa kuchukua nafasi ya Zelensky. Mimi binafsi siyaoni maisha ya Zelensky ndani ya miezi 12 mbele. Sioni nafasi ya Zelensky katika urais ndani ya muda wa siku 73 kwenda mbele. Na namuona kabisa kwamba ni mtu ambaye anaachia madaraka. Hata yeye mwenyewe ameanza kuona, unaona kabisa jana amewalaumu sana NATO, amewalaumu Marekani kwamba misaada aliyokuwa akiitaka sio hii. Alitaka misaada wa kuzuia anga la Ukraine ndege zisiruke, alitaka msaada wa kuhakikisha anapewa wa kijeshi, maana wanajeshi wanaingia, lakini badala yake anapewa facility ambazo hazimsaidii. Hana nguvu kazi, tunaita rasilimali watu, hana wataalamu. Wameingia civilian, watu kila mtu ameshika silaha analinda miji. Sasa hiyo haiwezi kuwa technical nzuri ya kulinda miji.
Unasema Yericko kwamba hilo atakuwa amefanikiwa, lakini kwa jicho la kwangu mimi nikitazama, pengine unaweza ukanipa mfano kwamba mbone Marekani alikwenda kuikalia Afghanistan na akawa ametimiza kile alichokuwa anakihitaji, lakini mpaka leo dunia inashuhudia kwamba kile kilichompeleka Afghanistan na kile alichovuna wanaona kama kuna tatizo. Sasa na Marekani alikuwa Afghanistan bila vikwazo. Sasa leo tunampeleka Urusi Ukraine ndani ya vikwazo. Nini unachokitazama?
Tuna tofauti kubwa sana katika, ukitaka kuvichambua hivi vita usichambue kwa kuvilinganisha namna Marekani alivyosimika uongozi kule Iraki na namna alivyosimika uongozi Afghanistan na maeneo kadhaa. Aina ya siasa sana ya kuweza kuitazama kwa nini nchi zile hazikuweza kutulia. Mfano rahisi tunaweza tukauchukua kwa Urusi mwenyewe. Alipoivamia Georgia akaondoa utawala ule na kuweka utawala mwingine. Je, Georgia leo hakuna utawala? Si nchi imetulia na kwenda vizuri? Crimea yenyewe ameichukua anaendesha.
Inakwenda. Kwa hiyo aina ya Urusi haamini katika demokrasia. Ndio tatizo kwamba Urusi anaamini katika silaha. Nchi Ukraine italindwa kwa silaha na rais atawekwa kwa silaha na itaendelea kudumu kwa silaha. Tofauti kabisa na Marekani ambaye anaamini in democrat. Kwamba anaamini kwamba unaweza kuondoa utawala huu kaleta wengine wachague utawala huu waendelee kuishi, jambo ambalo halitawezekanika kwenye nchi.
Yericko, sawa, unafikiri vikwazo hivi ambavyo leo tuna feel maumivu yake, hivi vikwazo maanake simuoni Marekani, sioni washirika wake ambao ni NATO kwamba wanaweza akikaa pale wanaweza kusalimu amri wakasema basi tunaondoa vikwazo. Na kama vitaendelea atavimudu vikwazo hata kwa miaka 5 10?
Sioni kama kuna vikwazo ambavyo vinaweza vikakaa ndani ya miezi 18. Labda watu waelewe kuna masuala ambayo dunia haiwezi kuepuka kuihitaji Urusi. Rada kubwa kabisa, satellite kubwa kabisa ya kijeshi duniani ambayo inatumika kwenye military zone zote ni ya Urusi, ambayo hata Marekani na kodi Urusi. Sasa unaweza kuona kwamba hao watu wanatuchezea tu gere, ni kitu kimoja tu. Baada ya miezi 18 watakaa, vikwazo vitaisha, wataendelea kwenda mbele. Kulikuwa kuna vikwazo baada ya vita vya, yani kipindi cha vita ya Georgia. Hakuna aliyeathirika vikwazo. Urusi aliendelea yule yule. Kulikuwa na vikwazo baada ya kuimega Crimea. Hakuna aliyeathirika, vikwazo viliendelea pale pale. Sehemu kubwa ya hii nchi, ya kitu kinachotegemewa katika nani ni ambacho nakiona ugumu wa vikwazo. Naendelea pale kwamba vikwazo hivi kwa sehemu kubwa, kikwazo ambacho kilikuwa ni hatari kwa uchumi wa Urusi, Urusi ameshakiepuka. Ilikuwa ni mfumo wa uhamishaji wa pesa kimataifa wa kibenki, ambapo sasa Urusi ameungana na Uchina kwa kutumia mfumo wa Uchina ambao ukiangalia population ya Wachina karibu bilioni 1 na kitu.
Na kitu ndio.
Warusi wapo karibu milioni 300, 300 na kitu hivi. Sasa unaweza kwazo vinaweza visiathiri sana nchi kama ya Urusi. Vikwazo vinaweza visiathiri nchi peke yake kama Urusi. Kuna hata mataifa ya Ulaya yataathirika kwa kiwango jibu vikwazo hivi, kwa sababu naye tayari kashaorodhesha nchi zote. Juzi ameorodhesha nchi zote za Umoja wa Ulaya, amesema anatafakari namna ya kuziwekea vikwazo. Sasa unaweza ukaona nini kitakachoweza kutokea. Tutahama kwenye vita ya silaha, tutaingia kwenye vita ya dunia. Mataifa ya Ulaya yamechagua kupigana vita hii na Mrusi. Wakati Mrusi anapigana vita ya silaha, wao wameamua kuchukua hatua hii ambayo ni ya kiuchumi zaidi. Mfumo wa kibenki ambao ndio ulikuwa una athari kubwa kwa Urusi, Urusi ameshauepuka na ameingia makubaliano na benki ya China ambayo atatumia mfumo huu kufanya uhamishaji wa pesa kutoka benki moja kwenda benki nyingine kimataifa. Eneo lingine, nchi kama za Afrika haziwezi kuathirika kwa moja kwa moja. Mfano kama Tanzania, naweza kutumia kama mfano. Sisi kwa sehemu kubwa bidhaa zetu bidhaa za kijamii hatuzitoi Urusi. Kwa sehemu kubwa hatuzitoi Urusi. Ila kuna bidhaa kama za kijeshi, bidhaa kama za biashara za madini, mfano kama madini ya uranium tunayauza Urusi kwa kiwango kikubwa, tunaweza tukaathirika hapo. Lakini kwenye soko la dunia kunaweza kukatikisika ambako kukatufuata sisi, kwa maana ya mafuta ambayo ndiyo sehemu kubwa ya uendeshaji wa uchumi wa dunia yakitikisika, kwa maana yatakuwa na uhitaji mkubwa baada ya mataifa kadhaa kusitisha matumizi ya gesi. Bila shaka uhitaji ule wa mafuta duniani utaongeza kiwango cha gharama za mafuta huku kwetu. Kwa hiyo unaweza kukuta baadhi ya huduma katika jamii zikapanda.
Nadhani hatua zipi ambazo zinapaswa kuchukuliwa na wananchi na serikali yake kwa ujumla?
Serikali zetu za Kiafrika zitazame miezi 18 kutoka saa hizi, kwa sababu vikwazo hivi haviwi effective kwa muda huu. Vinaweza kuchukua hata miezi 3 ndio vinaanza. Sasa kwa nchi zinazojielewa, mfano Marekani, nilikuwa nasoma juzi wameweka stock ya mafuta hata ya miaka 10 mbele. Na stock hiyo juzi wameagiza mafuta kutoka Urusi pale pale. Watu waelewe kwamba Urusi bado, Marekani ameagiza mafuta kutoka Urusi pale pale, mafuta ya uhakika karibu tani kadha wa kadha ameagiza kwa ajili ya kuimarisha stock yake. Kwa hiyo sisi kama Tanzania tunayo nafasi, pamoja na kwamba mataifa yetu bado machanga, lakini wizara zinazohusika waanze kuwekeza akiba ya mafuta angalau hata ya kuendesha nchi kwa miezi 6, ikiwa pengine huko mbeleni hali ya maisha inaweza ikatokea mparaganyiko. Eneo hili la mafuta ndilo linaweza likaamua juu ya uchumi wa nchi.
Nakushukuru sana Tanzania, lakini nikushukuru pia wewe mtazamaji wa Global TV Online kwa kuwa nasi katika kipindi hiki maalum. Naamini utakuwa umejifunza mengi. Nakushukuru na kukutakia siku njema.
Hautakiwi kusaini mpaka umalize kupata huduma zote, ndipo utasaini hapa kuthibitisha kuwa huduma zilizojazwa ndizo ulizozipata.
Utanishtukia bure. Na heri ya nusu shari kuliko shari kamili.
Mwanachama, usisaini fomu za matibabu kabla ya kupata huduma. Usiazime au kutumia kadi ya mtu mwingine, ni kosa kisheria.